Baada ya mawakala hawa kutoka Marekani kutembelea baadhi ya vivutio hapa nchini, wanakutana na wadau wa utalii wa hapa nchini Tanzania na kujadiliana nao masuala mbalimbali yanayohusiana na namna ambavyo wanaweza wakajenga mtandao wa kuendeleza biashara hii ya utalii. Wakizungumza baada ya kukutana na kujadiliana masuala mbalimbali, mawakala hawa kutoka Marekani wanazungumzia uzuri wa vivutio vya Tanzania na kile ambacho wameweza kujifunza.
For tourism and for what Tanzania.
Kulingana na ubora wa vivutio vya utalii vya Tanzania, upo uwezekano wa kuongeza tija na kuvutia wageni wengi zaidi.
The rest of the people to try to understand.
Kwa upande wao, wadau wa sekta hii ya utalii wakiwemo wasafirishaji nao wanazungumzia ziara hii na namna ambavyo imewapa matumaini mapya ya kuendelea kukua kwa soko la utalii.
Sisi tunashukuru sana. Hili ni tukio au matukio yanayofanana na haya ni matukio ambayo tumeyasubiri kwa muda mrefu sana, kwa sababu hawa mawakala wa kampuni za utalii za nje ni watu ambao wao wana wageni kwenye mikono yao. Kwa hiyo kitendo cha kuwaleta hapa kuja kuiona nchi yetu ni kitu kizuri sana. Tunawapongeza wahusika wote waliohusika kufanya shughuli hii na wanachama wetu na watu ambao wako wana mahusiano nao moja kwa moja wataendelea kufanya nao kazi, na kwa sasa hivi matarajio yetu ni kwamba baada ya ziara hii sasa kutaanza kuwa na biashara. Utaratibu wa mawakala wa utalii wa nje kuanza kuja kutembea, kuona, na baada ya kutembea na kuona sasa kukutana na wadau husika kwetu ni utaratibu mpya. Hiki ndicho tunachokitaka, kwa sababu sasa wale mawakala wa nje wameshaonja kile watakachokiuza kwa wageni wao. Kwa hiyo watazungumza kitu ambacho tunakifahamu.
Naitwa Zainab Ansel, mkurugenzi wa Zara Tours, na napenda kusema kwamba toa shukrani nyingi kwanza kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu kwa kuweza kuendeleza Royal Tour na pia Tanzania Tourist Board, TANAPA Ministry kwa kuweza kuorganize hii mega tour ya Wamarekani ambao wamekuja hapa. Itatusaidia sana kwa Tanzania na wameweza kuona nchi yetu na mbuga zetu. Ni kitu cha kujivunia sana, na hii arrangement ya Tanzania Tourist Board imekuwa ni nzuri kuweza kuletewa matua operator kutoka Marekani kuja Tanzania. Ni kitu cha kujivunia sana na tumefurahia sana.
Viongozi wa idara na wizara nao wanazungumzia ujio wa mawakala hawa na tija ambayo imepatikana.
TTB ni kitengo cha biashara cha serikali. Hawa mawakala ni private sector. Sisi wote tuna lengo la kuleta biashara ambayo itaisaidia taifa kwenye uchumi, kwenye ajira na kwenye kila kitu ambacho kinaweza kuifaidisha taifa hili. So sisi tunatakiwa tuwe kitu kimoja. Hatuwezi kufanikiwa tukiongea lugha mbili tofauti. Na mimi kama mkurugenzi wa TTB, hiyo ni priority, ni agenda namba 1.
Kwa kati ya mambo ambayo tulifanikiwa kufanya ni kuunda ushirikiano wa kibiashara kati ya TTB na Qatar Airways, ambapo kwa kutumia mtandao yao duniani tumeweza kuwatambua ma-agent ambao wanafanya vizuri kwenye utalii, ambao wanatumia Qatar Airways kuleta watalii na kuweza kujenga huo ushirikiano wa kibiashara na kuwaleta sasa hapa Tanzania kwa lengo la kuwajengea uwezo na uelewa wa vivutio tulivyonavyo sisi kama Watanzania, ili wanaporudi kule kwao wanakuwa wanaelewa wanachomuuzia mtu, ambao itapelekea wao sasa kutuletea wageni wengi. Sasa hii kwa ujumla wake ni mwendelezo wa kampeni yetu ya Royal Tour, Tanzania Royal Tour ya Mheshimiwa President, ambao alitoka ofisini na kwenda kutengeneza filamu na imeleta mafanikio makubwa sana.
Kwa majina naitwa Exaud Marandu, ni mkurugenzi wa Utopia Safaris. Ujio huu wa hawa wageni kutoka Amerika, tunaweza kusema America, South America and North America and Central America, ni wageni ambao wako serious sana. Kwanza ni watu wanaofanya biashara kiuhakika na wana wageni wengi sana hapa nchini Tanzania. Na sio kwamba ndo wanaanza kufanya, ila wamekuja ili kuongeza soko likue zaidi. Mpaka sasa hivi kuna baadhi ya wao hapa wanaleta zaidi ya wageni 2000 kwa mwaka ndani ya nchi hii, baadhi katika hawa hawa, na wanasema wataendelea, watasukuma soko hili liwe zaidi kubwa kuliko masoko mengine, na sio kwamba hawana sehemu nyingine za kupeleka wageni, lakini wanafanya vizuri. Pia ningependa kusema labda kingine, kwa Tanzania tuwe tayari. Tanzania tunatambulika na tunauza vizuri sana utalii wetu. Kwa hiyo kwa utayari huu nikisema tuwe tayari, kweli namaanisha, kwa sababu wengi wanaipenda Tanzania.
Kutoka hapa jijini Arusha, mimi naitwa Asiraji Mvungi wa ITV.